Ninaitwa William Clement Mbunge, na ni mzee wa kanisa kiongozi katika kanisa la CCLO Central Church hapa Lushoto. Ni shukuru tu kwamba siku hii ya leo ilikuwa ni siku maalum ya hitimisho la siku ya wanaume CMF. Mahali hapa ni siku ambayo kwa kweli imefana kweli kweli, na hata mimi mwenyewe kama mzee wa kanisa kiongozi, yako mambo ambayo kwa kweli nimejifunza mengi katika maisha yangu. Mimi mwenyewe nimeoa, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo nimejifunza kupitia sherehe hii na sikukuu hii ambayo imefanyika siku hii ya leo.
Sawa, una vijana wa kiume kwa wa kike. Sasa nini wito wako kwa vijana wako wa kiume kwa wa kike, mbali na wale ambao ni wa kwako, lakini pia wanaokuzunguka? Nini wito wako katika habari nzima ya kuweza kumtafuta Mungu?
Jambo la kwanza ambalo ni la pekee na la muhimu kwa vijana wa kike na wa kiume, ninachotaka kuzungumzia ni kwamba ndoa ni wito, na kama vile mchungaji anavyoitwa, kama kijana hujafikia hatua ya kuingia kwenye wito, basi usikimbilie. Ni jambo la muhimu kwamba inabidi ukae umwombe Mungu na ujue kwamba ndio wakati wako wa pekee wa kuweza kuingia, kwa sababu moja, tunafahamu kabisa kwamba ndoa ni baraka kwa vijana wa kike na wa kiume, lakini pia hapo hapo ndoa tukumbuke kabisa kwamba ni mtego. Kwa hiyo unapoingia wewe kama Mkristo katika maisha yako, ujue kama ni kama umeitwa, umeandikisha maisha ya milele. Sasa unaweza ukabeba matatizo ya milele au unaweza kubeba faida ya milele, kwa sababu haturuhusiwi kuachana. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kijana yote ambaye yupo wa kike au wa kiume, wito wa ndoa ni lazima kwanza mshirikishe Mungu, ili kwamba atakapokwenda kuingia mahali hapo awe ana uhakika, kwa sababu hata neno la Mungu linasema, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa nini? Kwa sababu kuingia humo ndani, kutoka inakuwa ni kazi.
Sawa, tumemaliza na mzee wa kanisa, mzee wa kanisa kiongozi, na kwa namna moja ama nyingine umeambiwa ndoa ni baraka, lakini pia ndoa ni mtego. Sasa chunga sana kijana wa kike ma kijana wa kiume, usije ukaingia kwenye mtego ambao huwezi ukatoka kwao, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba utakwenda kuimaliza hatima yako bila kujua. Lakini pia usioe kwa pressure ya marafiki, wala usiolewe kwa sababu ya pressure ya marafiki. Usije ukasema mbona ana ameenda, mimi nasubiri nini miaka 32. Wakati wa Bwana ni wakati sahihi zaidi. Kwa hiyo usikimbie ama usikimbilie ndoa kabla ya wakati wa kuweza kufika. Huo ni wito, usubiri wito ufike uweze kwenda kuingia katika huo wito, na mwisho wa siku uweze kupata kile ambacho Mungu amekiweka mbele yako kama baraka zako wewe, na kwenda kutengeneza familia iliyo bora na sio bora familia. Basi tuna kila sababu ya kusema kwamba uwe na wakati mwema na Mungu akubariki sana.